Tanzania ni wenyeji, na kutokana na wenyeji wa Tanzania na heshima ambayo nchi yetu ama bunge letu la Jamhuri ya Muungano limeweza kuchukua, SportPesa imeona ni fahari na heshima kuwa sehemu ya mashindano hayo kwa kuweza kuisapoti timu yetu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vifaa vya michezo. Vifaa hivi vya michezo ambavyo tutawakabidhi leo vinajumuisha mashindano yanayohusiana na mpira pamoja na netball, lakini vile vile kutakuwa na tracksuit ambazo watavaa waheshimiwa wabunge wote ambao pamoja na wafanyikazi wao watakapokuwa wanafanya yale maandamano kutoka kwenye ukumbi kule Sabasaba kuja National Stadium. Na kesho ndio shughuli yenyewe palipo na uhai, ufunguzi wa mashindano yale. Lakini vile vile SportPesa, Mungu akipenda, kesho katika shughuli hiyo pia tutakabidhi uwanja ambao tulikuwa tukiufanyia marekebisho, uwanja wa Taifa. Tutaukabidhi rasmi kwa Wizara ya Habari, na nafikiri pia itakuwa ni heshima kubwa sana kwa sababu watumiaji wa kwanza watakuwa ni waheshimiwa wabunge. Hivyo itakuwa ni heshima kwetu sisi kwa mara nyingine, si tu kwa ajili ya vifaa hivi, lakini vile vile kwa partnership ambayo tumeifanya na serikali katika kukarabati uwanja ule. Kutakuwa na maelezo mengine juu ya swala la uwanja, na leo sio mahala pake, lakini nimetoa dokezo tu kwamba kesho kutafanyika pia shughuli hiyo, na vile vile imo ndani ya ratiba nzima ya ufunguzi itakayofanyika pale National Stadium. Na kwa hali hiyo basi, mimi sina zaidi, lakini niwapongeze na kuwatakia kila laheri waheshimiwa wabunge, kwa sababu watakwenda kule waking'aa sana, kwa sababu na hakika jezi hizi mtakavyoziona ni brandi za kisasa zinazompendezesha kila mtu. Nafikiri mmetuona na mimi mnaonekana kama vile ni mmoja wao wa wabunge. Huwezi jua Mungu akijali eti tukajiunga sana. Haya ndio mafuta yenyewe ya kujipakapaka. Sasa tuwatakie kila laheri na tuitakie timu yetu ya Tanzania iweze ikashindana, kwa sababu kutakuwa na nchi zote za Afrika Mashariki zitakuwepo pale. Jana nilikuwa Uganda, nimeambia pia watu wa Uganda tayari wameshafika hapa. Na kwa hali hiyo ni dhahiri kabisa kwamba hatakuwa ni mashindano mepesi, lakini yatakuwa ni mashindano ambayo yataongeza udugu na ujirani. Na kwa kuwa hata na sisi tuko SportPesa kule Kenya, Wakenya nao wakiona Watanzania wanapendeza watapata wivu kidogo, na tungependa huo wivu usaidie kuchagiza Watanzania wacheze kwa nguvu kabisa, makombe yote yabakie kwetu. Asanteni sana, karibu.